Niambie kitu kimoja, mbali ya kwamba tuko ndani kwa sababu ya ENJOY Party, lakini humu ndani mtapata exclusivity ya kusikiliza magoma mengi ambayo hajatoka. Alafu naomba nibadilishe kauli, sio Januari mpaka mwakani Disemba. Sasa tutafanyaje? Maanake Disemba mwaka 2024 au Disemba mwaka 2025? 2026. Nafikiri tuache, maanake tuone huruma tusione huruma, tuachie tusiwachie. Kwa tuitoe Januari tupeleke mpaka Disemba mwakani. Na wategemea sio mtu wake kwenye kutazama. Niwaambie tu kitu kimoja, niwashukuru sana sana kwa sababu as we are talking sasa hivi ENJOY yani iko number 1 kwenye kila platforms. Niwashukuru sana sana. Nani nipe iPhone yangu, nipe iPhone yangu. Ni mwenye iPhone yangu nipe. Ukiingia TikTok sasa hivi yani ase support ni kubwa sana. Leo nilikuwa niko taonesha tu clip wakati nimerecord wakati yani TikTok kilivyo happen, yani nyinyi watu mlikuwa mna upendo mkubwa. Maana sisi tunaimba tu, lakini nyie sasa ile kuachana na ile vile vile. Hii inakuonyesha nyingine hii hapa mwana hii. Mjini TikTok.
Raha ya kudate na mimi.
Yaani TikTok nzuri.
Hawa ndio unapiga simu kwa una hela kwa mama yako. Kidogo ndugu yangu.
Yaani zote ni
Umefanyaje? Napalia babu.
yaani nikiscroll tunakutana.
Mnapaliwa? Kama mnajifua nyinyi.
Guys. Hii nani mpe simu? Hii Onesimo. Kumbe familia. Yaani sisi tunaimba tu, lakini nyinyi ndio mnatusupport, mnasababisha iwe hivyo. Tunawashukuru nyinyi wote mkiwawakilisha wengine, mnasababisha nyimbo kuwa inafanya vizuri sana nje. Yaani kwa muda mfupi ukiingia, nipe simu tena, naomba simu tena, naomba simu tena. Naomba Onesimo. Nataka nionyeshe ndani ya masaa machache mjue ina post ngapi za TikTok. Maana watu wasijisaulishe hapa. Alafu hiyo audio tu imetoka. Mimi sitaki watu wajisaulishe. Mpaka mwakani Disemba nimealisha Januari. Hiyo media itanisamee kwanza media. Hiyo media itanisamee kwanza hivi. As we are talking, ngoja kwanza, as we are talking ina post 24,000. Jux, jux, jux. Hii nyimbo imetoka jana maana, si ndio? Ina posti 20,000, yani ina videos 24,000. Humu ndani hatufiki hata 200. 24,000 si kitoto jamani. Maana yake tukiamua kwa 24,000 ni tu, yani sisi tunawashukuru sana. Wanaonekana lakini kwa mbali sana, moja kwa 20,000. Nikiingia kwenye timeline yangu hapa, hii tuko live. Hii TikTok live sasa hivi jamani. Hii TikTok utakuwa watu waingie. As we are fucking talking bro. Kila nikiscroll TikTok ndio kwa hivyo, lakini ndio niwashukuru. Oh. J.
Naomba tuwe miwani, maana kuvaa miwani muda wote ujasiri ujue.
Details ni nyingi sana.
Lakini hii yote Baba Levo sio unaziba watu huku akwambii tu kata kabisa.
Kuna watu hawaoni huku.
Tofauti kidogo bana. Lakini hii yote kwa sababu yenu nyinyi, sio sisi.
Kabisa kabisa.
Ukiingia TikTok unakutana na watu wanaocheza ambao ni nyinyi.
Kabisa.
Na tuambie tu ndio kwanza mawe yameanza. Lakini wewe bro, takutoa nje. Takutoa nje, sikiliza. Tunazungumza kwa niaba. Tupati yetu tunafurahi. Kunywa, lewa, enjoy. Lakini nataka niongee kitu cha kweli, sio cha kinafiki. Huu mwaka kama unadhani mimi nimepania, ila huyu bwana amepania sana. Uongo kweli? Bwana, huu mwaka huyu bwana anadondosha mawe, kila kifungua ni mawe.
Eh bwana, kazi ndo kwanza tumeanza.
Bwana, kila kiweka ni chuma ni jiwe.
Ni vyuma vyuma.
Hatudondoshi tena mawe, tunadondosha vyuma.
Kabisa.
DJ, what you fucking have? No, no, I want to play this slow song for the ladies. Give me, play that my baby for the ladies. Play that my baby for the ladies. Yes, play that my baby for the ladies.
Sio for my babies, for the babies.
Yeah, Chiki, give me, yeah, for the baby.
Baba Levo nakusaisha.
Let me play my baby. Ladies, I wanna sing this song for you all, yeah? Mmependeza, naomba tuimbe wote, eh? Si ndio, eh? Armando. Humu ndani jamani, nyumba kama mnaiona nimwambia ina vyumba vingi. Nyinyi watu wazima, nikishasema ina vyumba vingi mshaelewa. Kuna vyumba vingi. What you have, bas? The fucking wrong with you, bro?
Uwezo haujui.
We basi.
We zombie.
How do you? You baby love baby. Kama unajijua kuna kikaragosi chekundu, toa taarifa mapema. Usiokae mzunguko. Okay, ladies, ladies, ladies. Wanaume, kama kuna mwanamke umempenda mwimbie. Si ndio? Kama mwanamke unampenda mwimbie, na mwanamke kama mwanaume unampenda pia, akikuimbia enjoy. Na mimi naimbia hii kwa niaba ya kwa wanaume wenzangu wote, tuimbie nyinyi wanawake.